Kuna kitu kinashindikana ndugu yangu. Kumleta wewe sio issue, issue uje kwenye kuperform kaka. Kumleta mchezaji sio tatizo. Umeona bwana, watu wana hela bwana. Wanaweza kumleta, lakini je, ataperform? Ndio shida kubwa hiyo, ndio ambayo watu wanaiangalia.
TFF kusema kwamba kila timu isajili wachezaji 40, hii kwako wewe imekupa picha gani?
Tunaenda kwenye AFCON. Ligi itakuwa fupi. Umeelewa? Alafu mashindano ni mengi. Kuna klabu bingwa, kuna shirikisho, wachezaji ni hawa hawa. Kwa hiyo wamewapa 40, pasio na excuse kwamba watu wamechoka. Umeona? Kwa hiyo inabidi kwa wiki mcheze mechi hizi tatu. Kila mechi tatu. Ile mambo unasema, unajua Tanzania tuna mambo ya kuiga eti wachezaji wamechoka. Ulaya wana mashindano karibu sio 7. Utakuta UEFA, utakuta FA, sio utamkuta nini, si kombe la nani. Yote wanacheza. Lakini sisi huku mechi mbili si watakuwa wamechoka. Yaani wanajifanya wao professional kweli kuliko Ulaya. Wewe una mashindano mawili tu matatu unasema wamechoka nini mchezaji? Alafu kijana unachokeje? Eti atapata injury. Na mchezaji kupata injury ni moja ya mpira. Eti atapata injury tumpumzishe. Yaani sisi tunaomba ajabu. Timu tunazipenda sana lakini hatuupendi mpira. Ndio shida inapokuja hapo. Yaani watu wanaipenda timu, yaani mtu anaipenda timu hata mabaya hayaoni ya klabu. Yeye anasifia mazuri tu, mazuri tu. Sasa huu mpira wa kizamani, dunia ime advance. Mtu akifanya vizuri lazima muappreciate kwamba ukafanya vizuri. Hata viongozi hawa wa vilabu hivi akifanya vizuri unamsifia hata kama upande wa pili. Lakini sisi hatuko hivyo. Sisi tumekaa chuki, kutokupendana. Hata kizuri unasema sio kizuri. Sasa hiyo maisha gani haya? Haya ni maisha ya zamani.
Tumezoea kuona inapofika wakati wa kusajili wachezaji husika ambao wanakuja katika hivyo vilabu huwa wanajulikana mapema kabisa, lakini safari hii timu zote mbili kwa maana Simba na Yanga hakuna mwenye uhakika kwamba mchezaji huyu ataenda Yanga au Simba. Hii ina maana gani? Kwa nini zimeamua kukaa kimya?
Walimejifunza kwa Libasse na mwenzake. Pale walipata watu wote walipata somo. Kumbe tukileta kimya kimya ndio wachezaji wana perform. Lakini zamani mchezaji anaweza akaandikwa huyo Manzoki mwanangu magazeti mpaka akachoka. Manzoki, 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 Manzoki. Na mtu mwenyewe asije. Lakini sasa hivi watu wamejifunza kumbe ukimya kimya ndio unasababisha timu ifanye vizuri. Kwa hiyo ukimya ambao wameufanya, umeona maana Yanga, ukimya ambao wamefanya Simba ni ukimya ambao unakuja kuwaletea matunda. Kwanza hata kuwasema sema wachezaji wengine sio watu wazuri. Wakisikia sikia sana wanaenda wanaharibia maisha yao. Umeelewa? Angalia wachezaji waliovuma sana kabla usajili hawakufanya vizuri. Lakini wachezaji ambao walikuja kimya kimya ndio waliperform. Kwa hiyo na wao wamejifunza sasa hivi. Ndio maana kwamba mchezaji anambia sisi bado. Mtaona siku ya Mwananchi, mtaona siku ya Simba Day. Ndio kitu ambacho kinafanyika.
Umewahi kusema kwamba ndani ya Young Africans baada ya wao kumuondoa Khalid Aucho ndani ya Yanga ndio sababu ya Yanga kufanya vibaya. Lakini tetesi zipo ni kwamba Young Africans wanataka wamrudishe Khalid Aucho. Unaonaje kama yakifanikiwa kuja?
Hasa kwani watu wasinipe timu nifundishe? Watu wanipe timu nifundishe kwa sababu niliyosema yote yametimia. Sasa shida ya watu ujue, dharau. Siku moja bana watu nikawatania kwamba nataka kugombea uongozi, walicheka kweli. Unajua nini? Wao Mungu anisamehe. Sisi tuna huruka moja ya kizamani sana. Yaani sisi tuna mawazo ya kimaskini sana. Kwamba kiongozi mpaka uwe na vyeti. Hata ukiwa chizi ukachukua vyeti ukasimamisha kwamba nataka uongozi, unasema huyu huyu anafaa huyu. Tunamuelewa mdo, Mungu atusamehe. Yaani tunapenda kuangalia vitu kwa nje sana. Umeelewa? Kuna watu wa kawaida wana mawazo ya kuivusha klabu ikawa hata kimataifa na wakafanya makubwa kweli kweli. Lakini wale watu wakitoa wazo hawakusikilizi mpaka uwe na kitu. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi niliwaambia toka siku nyingi ya Yanga shida yao kubwa kuondoka, nguzo ilikuwa Yanga ni Aucho. Watu wakajitetea, oh haiwezekani. Wameleta watu wangapi? Sikai mara 4 wameleta mtu. Kwa mchezaji huyu na hakuna aliye perform.
Kaja nani? Kaja Kante.
Kante si Konte wamemsifia wera wapi? Wamemsifia nani wapi? Umeelewa? Mapema kabisa wanakuambia Yanga, nguzo ya Yanga ilikuwa ni Aucho. Nilikuwa napiga sana kelele watu, wewe hujui mpira. Leo wamerudi kule kule. Alafu wewe unaweka zile clip zile ambazo wanazungumza ili waone. Aucho yule na uzee wake, mimi nakwambia tena ukimleta Yanga na perform. Nakwambia kweli. Watu wanacheza mpira na miaka 42. Kwa hiyo huyu akija pale lazima afanye vizuri, kwani asifanye vizuri? Kwa sababu watu kama wale wanacheza njia, hawachezeagi ile pika pika pilika njia na uzoefu. Ngoja nikupe kitu kingine utembee nacho. Kuna mchezaji anaweza akacheza akicheza miaka karibu 30, anachotumia ni akili zaidi. Huyu anakuja hivi, huyu ataanguka huyu. Anampisha, anachukua mpira anaanza. Watu jukwani huko wanatapika. Umeona? Kijana ambaye hajakomaa, hajamachua, yeye anataka kupambana naye. Anapigwa tobo, watu wanashangilia, wanamzomea, mtu anaenda kufunga. Aucho akija pale hatumii nguvu. Yeye atakachofanya labda kama kuna kocha ambaye anajua atamrahisishia majukumu tu. Timu ina perform.
Mimi nikueleze kitu. Kwani Chama unasema kwamba anatumia nguvu kama vijana? Ile anachofanya yeye anajua mpira huu, huyu akija hapa anapitiliza huyu. Anamwacha anapitiliza, anatoa pasi watu jukwani wanatapika. Nani kama Chama, nani kama Chama? Sio, umeelewa? Kwa hiyo watu wanatumia akili. Ukishacheza muda mrefu unatumia, unakuwa na experience ile kubwa ya uwanjani. Kwa hiyo Yanga kama wanataka kumrudisha Aucho, watakuwa wamepata mchezaji mzuri. Na mimi nilipiga kelele kwa nini Simba kumchukua Aucho? Kwa na umri wake ule ule. Tumejifunza kwa Kibabage. Sasa angalia majibu yanapokuja hapo. Kibabage walimtegemea angeperform vile. Mpaka Yanga akalalamika, oh, anajikakamua akiwa Simba tu. Unaelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wao wamezaliwa wa mpira, anazeka na mpira wake. Kwa hiyo leo hii kama Yanga wanamsha Aucho, waachane na watu wa kigeni. Kama wanamsha Aucho watapata timu ambayo itakuwa strong sana. Yeah.
Mchungaji, sasa Simba tunafahamu kwamba Simba mlikosa kombe la NBC. Tunaelekea msimu mpya. Simba kwanza, wewe unaweza ukaniambia Simba mpaka inakosa ubingwa sababu ilikuwa nini na nini ambacho kinatakiwa kifanyike kuelekea msimu ujao ili mchukue ubingwa?
Hesabu.
Hesabu.
Yaani kitu kinachoshindwa sisi ni hesabu tu. Basi. Hesabu tu. Yaani kwenye mpira, kwenye kuchukua ubingwa, ukikutana na mwenzako ni nguli na wewe ni nguli. Wewe una wachezaji wazuri, yeye ana wachezaji wazuri. Je, hesabu utazipigeje? Ndio hilo tu. Kilichofanyika Simba ni mechi moja tu kwa nyuma ubingwa. Mechi naanza na wala sio mechi na Yanga. Mechi na Mtibwa.
Hapa.
Hey! Ile mechi katoa sare pale ndio iliyomharibia ile. Ile mechi angeshinda Simba bingwa. Umeona hesabu hiyo?
Sio na Azam au Yanga?
Ah, wapi? Mechi na Mtibwa ya kutoa sare pale ndio Simba ilimnyima ubingwa.
Mbona mchungaji, tumesikia kuna tetesi ya wachezaji walioingia dirisha dogo ikiwemo Luemba pamoja na Anicet Yaula wanaweza wakaondoka katika klabu ya Simba na wameonyesha performance nzuri sana, na ikiwemo Luemba kulikuwa kuna tetesi kama kuna mgongano kwa namna ameletwa na mzabuni mwingine ambao wa jezi huyu kaletwa na Mo, basi anabidi akae huyu huyu aondoke. Unamzungumziaje Luemba na Anicet Yaula wakiondoka Simba itakuwa ina mabadiliko gani na mnabidi mpate watu gani mbadala wa hivi?
Kwanza Simba hamna cha Jayrutty wala Mo. Simba ni moja. Unajua watu ndio wana tabia za mambo ya ajabu. Unajua watu wanapenda kurudisha watu shoti. Simba ni moja. Simba haina Jayrutty wala haina nani. Umeelewa? Huyu ni mwekezaji wa jezi, ule ni yule ndo mwekezaji mkuu wa Simba Sports Club. Huyu ni kwa ajili ya jezi tu. Sasa huyu atasemaje wa Jayrutty wa yani? Kinachotokea ni kwamba mpira hauchezi gizani. Mpira unacheza hadharani. Mtu kama ana perform, si utaonekana una perform. Kuna mtu hivi basi, kuna mtu utamsema ni basi si au aura. Si tu vinaonekana uwanjani. Kwa hiyo yule bwana inawezekana hajazoea mazingira. Kuna wengine ku adapt inachukua muda mrefu. Sasa Simba naona wao kama wataamua, lakini mimi sina uhakika. Kama wataamua kuachana naye ni majukumu ya kocha. Na sisi tuna tabia kuingilia taaluma za watu. Makocha ndio wanajua kwamba huyu mwalimu, huyu mchezaji nikiwa naye atanipa kitu. Huyu nikiwa naye atanifelisha. Kwa hiyo mwalimu ndio anatoa mapendekezo, huyu bwana mimi hapana, huyu hapana, lakini hamna shinikizo lolote. Na hakuna kiongozi anayempinga mchezaji mzuri. Maana kiongozi yote anapenda mafanikio ya klabu ili yeye aendelee kuwepo na aendelee kusifiwa. Sidhani kama kuna kiongozi akwambia mchezaji mbovu amchukue eti akae naye kwa sababu ya nani zake. Sidhani. Kwa hiyo kinachotokea ni mwalimu ameona kwamba mchezaji huyu hawezi kunitosha, labda kwa majukumu yake ambayo anampa, lakini sio kusema kuna shinikizo. Ni mwalimu mwenyewe ndo anayeamua. Yeah.
Lakini unaonaje kwa Simba inatakiwa irekebishe nini ndani ya Simba?
Simba mfano kama kulia na kushoto bado tungepata watu. Kipa tungeongeza, ila huyu asingemwacha. Usingemwacha kwa sababu huyu kaleta makombe. Hawa waliopita mnasema wazuri walileta kombe gani? Sababu mtu anapimwa kwa fact ya vitu alivyofanya. Hawa waliopita hao hakuna leta kombe, huyu kaleta kombe, aendelee kubaki. Yaani wale wala haihitaji maneno mengi. Kwa hiyo tupate na namba 6, tupate na striker na kiungo mmoja au na winga mmoja. Wacha kama 6 tu anatosha ndani ya Simba. Mambo yanakaa vizuri.
Sawa, nishukuru sana bwana.
Asante.